Tunakuletea habari zote za michezo kwa staili ya aina yake.
Cha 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 wote Chama Chama PM double free.
Tafadhali bonyeza alama ya subscribe kisha alama ya kengele. Asante sana.
Yes, ebana, shirikisho la mpira barani Afrika CAF limeweza kutoa ratiba rasmi kwa ajili ya michuano ya CAF Champions League kwa msimu wa 2020 2021 sambamba na michuano ya shirikisho yani CAF Confederation Cup katika ratiba ambazo zimeweza kutangazwa kwenye kurasa rasmi za CAF kwenye Instagram, lakini pia kwenye Twitter sambamba na kwenye Facebook. Lakini mbali na hivyo pia wameweza kutoa taarifa ya kuhusu idadi ya vilabu ambavyo vitawakilishwa na nchi mbalimbali kuelekea katika msimu huu wa 2020 2021. Sasa nitakuletea taarifa zote na taarifa ya kwanza ni taarifa ya ratiba ya msimu ambayo kupitia taarifa hii ambayo unaishuhudia hapa imeandikwa mwaka 2021 Champions League and Confederation Cup, yani ile michuano ya ligi ya mabingwa, lakini pia ile kombe la shirikisho. Lakini pia taarifa hii inaeleza kwamba usajili wa kwanza ni tarehe 1 mpaka tarehe 5 Novemba mwaka 2020, yani vilabu vote viwe tayari kuwa registered. Lakini pia usajili wa pili utafanyika kuanzia tarehe 6 mpaka tarehe 8 Novemba mwaka huu 2020. Kwa hiyo vilabu vyote vitatakiwa kuwa vimeshasajiliwa, kwa maana mashirikisho ya nchi zao zimewakilisha wale mabingwa ama wale ambao wana qualify kwa ajili ya kushiriki katika michuano hiyo ya CAF Champions League ambayo ni ligi ya mabingwa, lakini pia CAF Confederation Cup yani kombe la shirikisho. Lakini zaidi ratiba ikaeleza kwamba ile hatua ya awali yani preliminary round itachezwa, mzunguko ya kwanza ya hatua hiyo ya preliminary round itachezwa katikati ya tarehe 20 mpaka tarehe 22 mwezi Novemba mwaka 2020, na mzunguko wa pili yani second leg itachezwa kati ya Novemba 27 mpaka Novemba 29. Hatua hii ya awali ndio kama zile ambazo tulishuhudia Simba Sports Club msimu uliopita ilicheza na UD Songo, lakini msimu wa kwanza ilicheza na Mbabane Swallows kutokea pale Eswatini, Simba akishinda 4 nyumbani, lakini pia akienda kushinda 4 away. Lakini msimu uliopita ilikuwa ni hatua hii ya preliminary round ni ile ambayo Simba alicheza na UD Songo. Kwa hiyo so far hii ndo ratiba, lakini baada ya preliminary round kuweza kumalizika katika tarehe za 29 mwezi Novemba, basi raundi ya kwanza yani first leg itaweza kuchezwa kuanzia tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi Disemba, na ile raundi ya pili yani second leg itaweza kuchezwa kuanzia tarehe 18 mpaka tarehe 20 Novemba mwaka 2020. Lakini pia kwenye baada ya raundi hiyo sasa kuweza kumalizika, tutapata vile vilabu ambavyo vitakwenda kucheza playoff kwa ajili ya kushiriki hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia kombe la shirikisho. Na hatua hii ni kama ile ambayo Simba ilicheza dhidi ya Nkana Red Devils kutafuta timu moja ambayo itashiriki kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo hapa ndo playoff itapigwa, na playoff itapigwa kati ya tarehe 12 ama 13 mwezi Februari mwaka 2021. Kwa hiyo baada ya hapo vile vilabu sasa 16 vitapatikana ambavyo vime qualify kwenye hatua ya makundi club Champions League, lakini pia katika CAF Confederation Cup yani kombe la shirikisho. Kwa hiyo so far hii ndio taarifa ya ratiba na jinsi ambavyo michuano itaweza kwenda kama unavyoshuhudia hapo paka pale ambapo hatua ya makundi itakuwa imefikiwa, na pengine tuombe Mungu vilabu vyetu vya Tanzania viweze kufanya vizuri ili misimu inayokuja tuweze kupata nafasi ya kuingiza timu nyingi zaidi ikiwa ni inapeperusha vyema bendera ya Tanzania. Sasa hiyo ni taarifa ya awali kabisa ya jinsi ambavyo michuano itakuwa mwaka huu, kuanzia ratiba yake, itaanza lini na hatua gani ambazo zitaanza. Tumeweza kushuhudia itaanza ile preliminary round, yani raundi ya awali, kisha itakuja hatua inayofuata yani primary, lakini pia itakuja playoff kwa ajili ya kutafuta timu ambazo zitashiriki kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo Simba Sports Club ambaye ni mwakilishi wa Tanzania katika michuano hii ana ngazi tatu kwa ajili ya kuhakikisha anafuzu hatua ya makundi ya kwanza.
Ni hatua ya awali, preliminary round, ambayo anasubiriwa sasa atapangwa na nani, lakini pia akishafanikiwa kufuzu hapo ana hatua nyingine moja zaidi kukabiliana na timu pinzani, lakini pia ana hatua ya playoff kwa ajili ya kuhakikisha anafuzu kwenye michuano hiyo, hatua ya makundi ya CAF Champions League. Tukiachana na swala hilo la ratiba na tarehe ambazo nimeweza kukutajia, tutizame sasa vilabu ambavyo vina qualify kwa ajili ya kuweza kushiriki michuano hii ya CAF Champions League, lakini pia CAF Confederation Cup, na hii ni kutokana na mjumuisho wa alama ambazo CAF wamekuwa wakizitoa kutokana na ushiriki wa vilabu ambavyo vinapatikana kwenye nchi mbalimbali katika bara la Afrika. Sasa ukitizama chati hii hapa, hizi ndizo accumulated points ama ule mjumuisho wa alama ambazo nchi mbalimbali imeweza kuzipata kuelekea michuano hii ya mwaka 2020 2021, na nafasi ya kwanza inashikiliwa na Morocco ambaye ana alama 180, naye anapata fursa ya kuingiza timu nne katika michuano hii, lakini pia Egypt akiwa na alama 147, Tunisia yeye ana alama 140, nchi ya DR Congo ambayo imekuwa ikifanya vizuri kupitia klabu ya TP Mazembe na AS Vita wao wana alama 83 wakishika nafasi ya 4. Algeria wao wana alama 81, South Africa wana alama 68.5, Zambia wao za kwao ni 43, Nigeria za kwao ni 39, Guinea wao za kwao ni 38, Angola 36, Sudani ya Kusini wao ni 29.5, lakini Libya ndiye ambaye anafunga ukurasa wa kuingiza timu nne, yeye akiwa na alama 16.5. Huu ndo msimamo ambao umetolewa na shirikisho la mpira barani Afrika CAF kwa vile vilabu ambavyo vitapata fursa ya kuingiza timu mbili kwenye michuano ya CAF Champions League, lakini pia timu mbili kwenye michuano ya CAF Confederation Cup. Sasa hapa nchini Tanzania kulikuwa na matumaini kwamba Libya angeweza kupoteza nafasi yake na Yanga pamoja na Azam FC wangepata nafasi na fursa adhimu ya kushiriki michuano ya kimataifa kwa msimu unaokuja, lakini ubaya ama changamoto ambayo imekuja ni kwamba Libya hajapoteza nafasi yake kama ilivyokuwa matarajio ya wengi. Kwa hiyo basi tutaendelea kushuhudia timu hizi mbili ambazo zimequalify. Ya kwanza ni Simba Sports Club, lakini pia timu nyingine ambayo imequalify ni Namungo mara baada ya kushiriki ile hatua ya fainali ya kombe la shirikisho hapa nchini Tanzania, yani Azam Sports Federation Cup. Lakini pia tuangalie pengine kwa msimu unaokuja, endapo Simba atafanya vizuri, anaweza akanyanyua zile alama kwa upande wa Tanzania na tunaweza kujiunga tena na timu nne katika michuano inayokuja. Lakini ukitizama katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba kinaonekana kupania kufanya vizuri katika michuano hii ya kimataifa, na hii ni baada ya kutolewa mapema katika msimu uliopita hatua ile ya awali, yani preliminary round, na ni kitu ambacho kiliwauma sana viongozi, kiliwauma sana mashabiki, wachezaji na jumuiya nzima ya Watanzania na wapenda michezo, kwa sababu ilitarajiwa Simba wangefanya vizuri. Kwa hiyo focus kubwa na hata usajili ambao umeweza kufanyika wanalenga zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa. Kwa hiyo so far ni kuweka focus, na kitu ambacho kinaonekana kitawapa advantage Simba kwa msimu huu ni kwamba ligi ya hapa nchini Tanzania imeanza mapema. Kwa hiyo mwalimu atapata nafasi ya kukitrain kikosi chake kwenye michezo kadhaa kabla ya kuelekea kwenye michezo hiyo ya CAF Champions League, kitu ambacho kinamfanya timu iweze kuungana vizuri, lakini pia timu itengeneze ile combination na muunganiko mzuri kwa ajili ya kupigana michuano hii ya kimataifa, tofauti na msimu uliopita. Kama unakumbuka, michuano ilikuja mapema zaidi paka ile siku ya Simba Day ilibidi irudishwe nyuma kidogo kwa ajili ya kurekebisha ratiba ambapo Simba walienda kucheza na UD Songo. Kwa wale waweze kuona wachezaji wengi walikuwa wageni msimu uliopita, lakini pia mwalimu hakupata nafasi ya kukitengeneza kikosi kwa ajili ya kushindana katika michuano hii ya kimataifa, tofauti na msimu huu na Sven Vandenbroeck anapata nafasi ya kutengeneza kikosi chake kwanza, kikosi chake kile cha kwanza, yani ile first 11 ambayo alikuwa akiitumia kwenye michuano ya ligi kuu kwa msimu ulioisha mpaka pale ambapo ameenda kutoa ubingwa, bado iko pale pale, hakuna nyota ambaye aliondoka wa kikosi cha kwanza, hivyo inampa nafasi ya kuweza kuimplement nyota wapya ambao wataanza kuingia kikosini mmoja mmoja kwa ajili ya kuweza kuboresha kikosi cha klabu ya soka ya Simba pale ambapo itaenda kupambana Kwenye michuano ya kimataifa ya CAF Champions League. Kwa hiyo tusubirie kuona kwamba Simba atapangwa na timu gani, lakini pia Namungo FC naye tusubirie kuona atapangwa na nani kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa upande wa Namungo, lakini CAF Champions League kwa upande wa Simba. Nipe comment yako kutokana na ratiba hii ambayo imeweza kutolewa. Una matumaini na vilabu kutoka nchini Tanzania kwamba vitafanya vizuri katika michuano hii msimu huu?
Hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.